Principal Salim Barasa. Huu ni mwaka wangu wa kwanza kuwa katika hii shule. Shule yangu ya awali ilikuwa ni St. Stephen's Iginga. Kwa hivyo nimekuja hapa na nilipata kwamba kuna matarajio makubwa kwamba hii shule ifanye vizuri, na nashukuru Mungu kwamba aliniwezesha kwa ushikamano na walimu na washikadau wengine. Matokeo yetu yalikuwa mazuri kwa sababu wanafunzi zaidi ya 52 waliweza kupata alama ya kujiunga na vyuo vikuu vya kitaifa. Kwa hivyo hiyo ilitufanya tufurahi, tusherekee. Pili, ningependa kusema kwamba nidhamu yetu ni nzuri. Watoto wetu wanakuja shuleni mapema na wana nidhamu ya hali ya juu, ndio ilichangia haya matokeo mazuri. Tatu, ningependa kushukuru washikadau katika hii idara ya elimu, mfano mheshimiwa wetu Honorable Majimbo Kalasinga amekuwa wa msaada sana na amechangia pakubwa haya matokeo mazuri. Aliweza kutupatia basari zaidi ya milioni 3 mwaka wa 2025, na hiyo pesa iliwawezesha wanafunzi kuwa shuleni muda wao mwingi kwa ajili ya kusoma. Vile vile tunashukuru mheshimiwa kwa ajili ya kutupatia basi. Mheshimiwa tunamshukuru, alichangia kuona kwamba hii shule inakuwa na ardhi, akatuongezea shamba la shule. Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni motisha kwetu kufanya vizuri. Napenda kusema kwa sasa shule ya SA Wabukhonyi imeweza kusajili wanafunzi 118 wakiwa wavulana na 112 wakiwa wasichana. Kijumla kwa sasa tumepata wanafunzi 230 ambao wamejiunga na hii shule na bado wengine wanakuja. Kuhusu grade 10 ningependa kusema kwamba our target ni watoto 600, lakini the rate at which parents are coming in for admission is really very low. Tukidadisi sababu, wazazi wengi wanasema uchumi ni mbaya sana. Meeting these basic requirements is becoming a very big challenge to them. Kwa hivyo ombi langu kwa serikali ni kwamba tungeongeza muda ili hawa wazazi waweze kujikakamua kuona kwamba hawa watoto wanajiunga kwa shule jinsi inavyotakikana.
Now, our challenge in this school is that the school does not have laboratories. As much as we are performing in this science, most of our students don't come from able families. If the government could be submitting the money early enough and keep the students in school early enough, the syllabus coverage can be done on time and the revision can be done on time, and that mean of 6.5 for this year, we are going to achieve it. In 2024, our mean was 4.464. This year it is 4.654, and we have a lot of hope of improving. Our community is good, the church is good, they are supporting us. This is a Christian fearing school, and the teachers also support the program of the school so much.
Together with our present principal, Mr. Salim, we are doing well, and with the assistance he's getting from the local leadership, he is improving the infrastructure of the school, coupled with the good discipline that we have also instilled in the students. We have seen that the sky is the limit.
We believe people should watch this space. There is a serious institution coming their way. There are serious results to be posted even in the future, because the attitude of our students has really changed, and we also enjoy the goodwill in the community. So Wabukhonyi SA is a school to go places.
Kwa jina ni Emmanuel Sifuna na nilikuwa mwanafunzi katika shule hii ya SA Wabukhonyi. Na niliweza kuwa mwanafunzi wa kwanza na pointi 69, alafu hiyo ni B+. Alafu pia haikuwa mwendo rahisi, ilikuwa mwendo mgumu, na walimu walitushikilia, walikuwa pamoja nasi, na ndipo tukaweza kufaulu na kupata matokeo hayo mazuri. Wenzetu pia walijaribu na nashukuru tu Mungu kwa wema wake.